Ni taswira inayozidi kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Chama cha Jubilee kikijiandaa kuendesha kampeni za kukata na shoka mwakani. Hata hivyo, safari ya maandalizi haionekani kwenda kama ilivyotarajiwa. Chama hiki ambacho ni matunda ya kuungana vyama zaidi ya 10 kinaandaa timu yake ya kampeni ambapo kila kaunti inatarajiwa kupata watu 6 watakaoongoza kampeni za chama hicho. Wachambuzi wengi wanasema kinachovuruga mchakato wa kuwachagua watu hao 6 ni ukweli kwamba baadhi ya wanasiasa walioko ofisini na wale wanaodaiwa kuwa na ushawishi mkubwa wanajaribu kutumia mwanya huo ili kujiweka katika nafasi bora zaidi wakati wa kura za mchujo. Fujo na rangaito zinashuhudiwa zaidi katika maeneo yanayoaminika kuwa ngome za Jubilee, lakini hata katika kaunti ambazo zinatajwa kuwa ngome ya upinzani hali si tofauti. Hayo yote yakiwa ni 9, 10 ni kwamba kaunti ya Nairobi imejaribu kutoa mfano bora kwenye shughuli hiyo, kwani wanasiasa waliokutana leo wamekubaliana juu ya majina bila vurugu.
Vile tuliona jana kwingine, vile kulifanyika kule Nakuru na wapi, Nairobi imekuwa tofauti. Angalau kidogo tumesikizana.
Wote wenye wamelipa walikuwa ndani na wameridhika na hata wamepiga makofi na wamefurahia hiyo uchaguzi.
Wajuzi wa mambo wanaitakidi kuwa endapo suala zima la nafasi za uongozi ndani ya Jubilee halitashughulikiwa na kutatuliwa haraka, huenda kukashuhudiwa zogo kubwa zaidi wakati wa kura za mchujo baadaye mwaka ujao. Salim Swaleh, Citizen Nipashe.